Asante sana.
Umekimbia kilomita 10, nini ambayo imekuwa experience yako kwenye marathon hii?
Hii nadhani ni marathon yangu ya kwanza ambayo vilima vilikuwa vikali sana. So unajua huku maeneo ya UDOM it's mountainous, kwa hiyo it was very challenging kwa sababu hali ya hewa ilikuwa ni ya baridi na vilima vilikuwa ni virefu sana, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Ni marathon yangu ya kwanza ambayo nimepata tabu kweli kweli kumaliza.
Hongera, lakini umemaliza. Ukiachilia mbali changamoto hizo za barabarani na vitu kama hivyo, nini ambayo imekuwa tofauti? Mimi nimekuona kwenye marathon kadhaa ukienda kushiriki na unapenda sana mazoezi. Nini ambacho ni so special kwenye Capital City Marathon?
So far nadhani ni maandalizi kwanza ni mazuri, maandalizi ni mazuri kwa jumla, lakini vile vile naweza nikasema kuna utulivu sana katika kukimbia kwa sababu tunakimbia maeneo ambayo ni tulivu zaidi, tukimbii mijini, kwa hiyo hakuna ghasia. Unajua wakati mwingine mimi ninapokimbia kama hivi, ukikimbia maeneo ya mjini unakuta watu mara nyingi wanakuita, wanakusumbua sana, lakini hii kama unavyoona ni kimya kimya. Kwa hiyo it was so special kwangu mimi kwamba kulikuwa kuna utulivu mkubwa sana kwenye this marathon, na vile vile hatukudisturb sana watu maeneo ya mjini kwa sababu hatukutengeneza traffic jam kwa watu ambao walikuwa wanataka kwenda makanisani, kwenda kwenye shughuli zao. So it was a very nice experience.
Yes, nini ambacho unawaambia watu ambao pengine wana ugumu kidogo kwenye kufanya mazoezi?
Of course, yani sijawahi kusikia sehemu yoyote daktari anakushauri usifanye mazoezi. Yani sijawahi kusikia sehemu yoyote mtu anashauriwa asifanye mazoezi. Kwa hiyo kila utakapoenda unaambiwa hiki fanya mazoezi, kuepuka magonjwa fanya mazoezi, kuwa fiti fanya mazoezi. Kwa hiyo na waanze taratibu kwa sababu hata mimi sikutazamia kama naweza nikawa nakimbia kilomita 10 siku moja. Nilikuwa naona watu wanaokimbia marathon ni watu very special ambao labda wana pumzi kali sana. Lakini I came to know kwamba mtu yeyote anaweza akakimbia hizi kilomita 10 na anajiweka fit vile vile. Unatengeneza network, unakutana na watu mbalimbali kama hivi. Yeah.
Asante sana.
Asante.